Nchini wameungana na Waislamu kuadhimisha Eid-ul-fitr wakiongozwa na Rais William Ruto na mke wake Mama Rachel Ruto, ambao wanathamini kuelewa kwa mizizi ya dini mbalimbali kuwa nguzo imara ya amani, upendo na umoja katika taifa letu. Sylvia Nyango ana mengi.
Wakati mwezi wa Ramadhani unapotamatika, viongozi kote nchini wameungana na Waislamu kuadhimisha Eid al-Fitr na kutoa jumbe zao za kuhamasisha. Rais William Ruto kwenye ujumbe wake katika mtandao wa X aliwapa kongole Waislamu kwa nidhamu yao na kujitolea kwao kama motisha kwa waumini wengine. Mama wa Taifa Rachel Ruto pia aliwataka Wakenya kusherehekea katika roho ya umoja na shukrani. Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande mwingine aliwatakia Waislamu amani na mafanikio katika maeneo yote ya maisha yao hata wanapotamatisha maadhimisho ya mwezi mtakatifu wa Ramadhan. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi katika ujumbe wake aliwataka Wakenya kujitahidi ili kuhakikisha kuwepo kwa dunia isiyo na migogoro na ghasia na kumpa kila mtu uwezo wa kuishi kwa amani na makubaliano. Kadhalika, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula alieleza kuwa kushuhudia misingi ya Kiislamu ya ukarimu na huruma kulikuwa na manufaa makubwa kwake na kualika Wakenya wote kuiga mfano huo na kukumbatia maadili hayo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa upande mwingine aliwatakia Waislamu amani, furaha, baraka, mafanikio na kuwa sala na kufunga kwao kukubaliwe na Mwenyezi Mungu. Makamu Chansela Profesa Paul K. Wainaina kwa niaba ya jamii ya Chuo Kikuu cha Kenyatta amewatakia Waislamu Eid yenye amani, furaha na mafanikio wanapoadhimisha roho ya umoja na ushirikiano, huku akiombea Mwenyezi Mungu awamiminie baraka zake zisizohesabika. Eid Mubarak. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.